Zakayo must go. We Mwandagasa, unamfahamu Zakayo?
Zakayo ni nani Mwakilembe? Mimi mwenyewe ni Zakayo sasa.
Ah, nimpoke buya kamina nani au na jina la Zakayo.
Na jina la Zakayo mimi mwenyewe pia baba yangu alikuwa anaitwa Zakayo.
Sasa huyu Zakayo yeye anayeongelewa alikuwa ni mtoza ushuru, ndio yule ambaye alipokutana na Yesu alisema kama nimemwibia mtu nitamrudishia mara nne. Maana hapo wokovu kama umefika kwake. Sasa Kenya anasikia Zakayo must go, Zakayo must go.
Kwa hiyo manake ni kwamba aliambiwa Zakayo kama amemwibia mtu.
Zakayo mwenyewe alitubu, alisema maana alikuwa mtoza ushuru yule. Kwa maana alikuwa ni mwizi. Toza ushuru yani ni mwizi balaa na hivyo yani. Kwa hiyo wakati wokovu umefika kwake sasa, Yesu amefika akasema kama nilimuibia mtu nitamrudishia mara nne. Sasa ndo nikawa nauliza, ina maana leo tuna Zakayo mwingine? Maana nasikia Kenya Zakayo must go, Zakayo must go, Zakayo must go. Sasa ndio nikawa najiuliza hilo.
Mwalimu wa neno la Mungu. Ndugu yangu Mwakilembe, niseme tu wazi ya kwamba unakumbuka kama siku 3-4 nyuma, kama sikuwa nimeongea na wewe basi itakuwa nilikuwa nimeongea labda na redio, labda Jembe FM au redio zingine. Niliwaambia kitu kimoja ya kwamba lengo kubwa la maandamano yanayofanyika ama yanayoendelea nchini Kenya wala pengine sio swala zima la nini, sio swala zima la hiyo the Finance Bill Act 24 ambao wameipitisha. Ni kwamba tu Wakenya hawamtaki William Ruto, na kingine ni kwamba kabisa yani hawamtaki William Ruto. Kwa hiyo Ruto hata afanye nini akubali tu ya kwamba hatakiwi, na njia pekee ya yeye kutakiwa ili kurudisha imani kwa wananchi ni arudi kwa wananchi wa chini kabisa, aanze moja kwa wananchi kabisa. Nimeona mke wake amepiga magoti, ameshika Biblia analia. Mke wa William Ruto analia, amepiga magoti, ameshika Biblia analia kabisa. Kwa maana yake ni kwamba ni ile hali ambayo kama nimetoka kuzungumza muda si mrefu hapa, ambayo amewahi kuizungumza Santuzi kwamba inatupaswa tuitumie wakati mwingine pale ambapo tunakuwa na changamoto nyingi, ya kwamba onekana dhaifu pale unapokuwa na nguvu na onekana una nguvu pale unapokuwa dhaifu. Hotuba ya mwanzo kabisa nilikwambia Mwakilembe, hiyo hotuba ina ukakasi. Hiyo hotuba rais hakupaswa kuhutubia hivi. Rais mwenye akili timamu kichwani hawezi kuwahutubia wananchi wake hivi, ambao wananchi wenye hasira kali. Mwakilembe, unajua wananchi wa Kenya wana hasira kali. Wameghadhibika. Wameghadhibika na mifumo iliyopo Kenya na ugumu wa maisha uliopo Kenya, uhaba wa ajira unakwenda kuongezea 16% kwenye mkate. Maana yake ni kwamba huo mkate kwani anayezalisha ni William Ruto? Umeona? Yaani huo mkate anayezalisha sio William Ruto, huo mkate anayezalisha ni viwanda vya pale Kenya ambao vinamilikiwa na wageni, ambao wageni hawa ndio wanaofanya biashara na wanasiasa, na hawa ndio asilimia kubwa ambao wameshikilia serikali ya Kenya, na hawa ndio wanaleta matatizo kwa wananchi wa Kenya. Sasa wewe William Ruto unaenda kupanga bajeti bungeni, unaongeza 16% kwenye mkate, kitu ambacho mkate ndio chakula cha maskini walio wengi, mkate ndio kimbilio la watu walio wengi, maskini wa chini kabisa wanategemea mkate kuishi kwao. Umeelewa? Sasa Mwakilembe, mtu wa namna hiyo, ile hotuba ambayo alizungumza ndugu yako kiongozi wako William Ruto ni hotuba ambayo ilikuwa na mapungufu makubwa sana. Alienda pale anacheka cheka, baadaye aende kwenye mada ya msingi tena akawapongeza kama ni jambo jema kwa kuandamana hivi na hivi. Wakati yeye mwisho siku aitakiwa kama rais atoe majibu ya moja kwa moja. Ndio mambo yale yale, umeenda sehemu umekuta wafanyabiashara wamekasirika, wana hasira, wamefanya moja mbili tatu, unaenda kuwafokea, unaenda kuwaongezea mzigo tena. Unapozidi kuongezea mzigo tena ni ngumu sana kukuelewa. Ndio maana serikali nyingi duniani huwa zinakaa kitako kuzungumza na wafanyabiashara ili yaishe, na sio kuwaongezea stress zingine. Tayari hapo nilikuwa naona nasoma mtu mmoja anasema kwamba Wakenya wamekufa 10. Ni sawa Wakenya wamekufa 10, lakini ni wangapi ambao wanakufa kwa sababu ya hali ngumu ya maisha? Ni wangapi ambao wanajinyonga kwa sababu ya hali ngumu ya maisha? Ni wangapi ambao wanakufa na pressure kwa sababu ya hali ngumu ya maisha? Ni wangapi ambao wanagafilika, wanachanganyika kwa sababu ya hali ngumu ya maisha? Kwa maana ni kwamba hiyo ni kafara tu. Kwa maana kwamba hizi bili hizi, hii miswada ya ajabu ajabu ambayo mabunge yetu haya, unajua kuna kipindi fulani ndugu yangu nimemkumbuka paka rafiki yangu mmoja Wilson Manjare. Popote alipo Wilson Manjare, basi Wilson Manjare nimesoma naye advance. Aliwahi ni mtaalamu wa mambo ya political science, mambo ya governance, mambo ya utawala. Kusema ya kwamba kuna aina tatu kama sio mabunge duniani. Mabunge haya yapo ya aina mbalimbali.
Kuna stamp parliament, mabunge ya ndio mzee. Yaani wao wakishajadili wangapi mnaafiki? Oh, hayo ni mabunge ambao mara nyingi yanakuwa hayana nguvu. Ni mabunge ambayo mara nyingi yalikuwa yanatumika. Mabunge namna hii alikuwa nao pia Adolf Hitler, kwamba kuna bunge dogo, kuna bunge dogo. Adolf Hitler alikuwa na the Grand Council, ilikuwa ni kamati fulani ya washauri ambao wanakuwa wako pale wanamshauri rais. Wakishakubaliana kule, ile kamati walichokubaliana nacho wanakipeleka bungeni. Kinapoingia pale bunge, lile bunge halitakiwi kupingwa hilo jambo hata kidogo. Hilo jambo ni kura zinapigwa, limepita. Hizo ni stamp parliament, mabunge ya hovyo ambao mara nyingi hawazingatii sana matakwa ya wananchi, isipokuwa wanazingatia matakwa yao binafsi. Mwakilembe, nimesikia tu ndugu yako mmoja hapa, nimesikia ya kwamba wapo wabunge ambao wamekula pesa. Yani hiyo the Finance Act Bill ya 2024 ambayo Kenya wanaipigia kelele, wabunge 115 na zaidi walipiga kura ya hapana. Walipiga kura ya hapana, umeona? Lakini wako wabunge zaidi ya 200 ambao hawa wabunge hawa walipiga kura ya ndio. Walikubaliana na matakwa yale ambayo yanakwenda kuwakandamiza wananchi, umeona? Na ipo mada kwamba wapo wabunge bunge la Kenya wamekula pesa za Kenya. Sio, wamekula pesa, wamepewa pesa, wabunge wamekula pesa ili kupitisha mswada huu haramu, mswada huu wa kishetani, mswada huu ambao umesababisha sasa ghasia kubwa. Na yale sio maandamano. Yale sio maandamano. Yako maandamano aina nyingi. Yako maandamano ya kuipinga serikali, yako maandamano ya kulipinga bunge. Maana kulipiga bunge ameshafanyika maeneo mengi sana. Marekani nakumbuka 2021 tarehe 6 alifanya maandamano ya kuipinga bunge baada ya bunge kuidhinisha kwamba mgombea Joe Biden ni mgombea halali, kwamba hakukuwa na uwizi wowote. Tarehe 6 wakaingia mtaani, wakaingia mpaka bungeni. Liko bunge lingine ilikuwa ni bunge la 2015, unakumbuka Burkina Faso hapo, Burkina Faso hapo wananchi waliingia mtaani wakaenda kumng'oa Blaise Compaore ambaye alikuwa na bunge la ovyo. Kwa hiyo mwalimu, ukiangalia maandamano ya kupinga maamuzi ya bunge yamefanyika kwa miaka mingi na maeneo mengi duniani, na hawa Wakenya sio wa kwanza. Kwa wakati mwingine maamuzi ya bunge, sio kila maamuzi ya bunge yanatakiwa yapitishwe na yakubalike. Maamuzi ya bunge yanatakiwa yawe challenged kama pale ambapo hayana maana, they must be challenged. Umeona? Sasa hizi challenge ambazo wananchi wanazileta, maana ni kwamba ni bunge kuchukua zile challenges na kwenda kuzifanyia kazi, isipokuwa sasa wabunge wakaendelea kukaa na wakaendelea kujadili na wakaendelea kupitisha ule mswada wakimsubiri rais aweze kusaini. Wamesema asaini, kama ana nguvu basi akasaini tuone. Ya wewe si una nguvu Zakayo, sijui Zakayo, si una nguvu, nenda basi kasaini tena tuone. Wewe si unapenda kuwabana wananchi wa kawaida? Wewe si mtoza ushuru ambao umekubuu umechanganyikiwa, kazi yako kubwa ni kuibia watu. Haya, tumeshakuruhusu, nenda kasaini uone tena. Wamempa hiyo Alhamisi, watu wako mzigoni, hawataogopa kuna wanajeshi, hawataogopa kuna nini, wameshachoka. Kama mtu anaingia mpaka bungeni anavunja, anaiba mpaka siwa ya bunge, wanaiba suti za bunge, wanang'oa viti, wanaiba farasi, wanachoma magari, wanachoma ndege. Hao ni watu wa kuwaambia kwamba tutapeleka wanajeshi mtaani?
Hapana.
Kwamba nafikiri wao walikuwa hawajui kwamba wanachokifanya wanajeshi wanaweza kaingia mtaani. Hao sio watu wa kuambia kwamba tutapeleka wanajeshi mtaani kulinda amani.
Walijua.
Unalinda amani au unafuga matapeli au unalinda wahuni? Maana hapo sio kulinda amani, hapo ni kwamba wewe unapeleka wanajeshi mtaani kwa ajili ya kupambana na wananchi wako. Yaani which kind of president are you? Ndio tunataka makleptomania leaders. Makleptomania leaders. Hawa ni makleptomania sababu gani? Ni aina ya viongozi ambao wanasema nitapeleka wananchi wanajeshi mtaani wakalinde amani. Amani hailindwi, amani inapiganiwa. Amani hailindwi kwa staili hiyo. Amani ni rais aweze kuzungumza na wananchi wake vizuri, yaishi. Umeona? Wakazungumza, amezungumza Odinga kama umemsikia, sawa? Amesema ondoeni huo mswada wa kijinga. Ondoeni huo mswada wa kipumbavu, ni wa kijinga, ondoeni. Amezungumza Uhuru Kenyatta. Amesema serikali ya Kenya iwe makini. Kuandamana ni matakwa ya wananchi. Wananchi wanatakiwa wasikilizwe, maana wao ndio mabosi. Maana wao ndio wao ambao leo wakina Ruto wamechaguliwa na wananchi. Hao ambao wanaandamana leo ndio waliomchagua Ruto. Katika kaunti za karibia 29 ndio waliomchagua Ruto. Na kingine pia fahamu ya kwamba ndani ya Kenya kuna ukabila wa kila aina. Maandamano mengine yanachagizwa na ukabila mkubwa. Kuna ukabila wa kila aina. Imeonekana wazi kabisa kwamba Ruto huyu anakandamiza, anafanya baadhi ya mambo kukomoa makabila fulani. Unaona? Kwa sababu asilimia kubwa yale makabila makubwa Kenya ndio wanaoteseka.
Umeona? Yeye ametoka Kalenjin.
Mm.
Kalenjin na makabila gani? Kalenjin ni vikabila vidogo vidogo viko si 7 si 8. Ametoka kabila kadogo sana.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo Kenya kuna siasa fulani ambazo ni ngumu kuzielewa, lakini pia vile vile huyu rais alivyoingia madarakani hakuingia kwa ajili ya wananchi, ameingia kwa ajili ya kuwalinda matajiri. Yaani kuwalinda watu wenye pesa, sio wananchi.
Mm.
Ndio maana anapenda sana sifa. Sasa anasema oh, wahalifu. Umeona shida inaanzia hapo. Shida ndipo inapoanziaga hapo.
Mm.
Anawaita waandamanaji uhalifu. Kauli kama aliwahi kuizungumza nani kipindi tena bora hata yale ya kipindi kile. Maana bora yale ambayo yalikuwa yanafanyika pale Libya. Kwa sababu yeye tunafahamu ni maandamano ambayo kwa asilimia kubwa yalichagizwa na watu wa nje.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hata Gaddafi alivyotoa wale ni mapanya tu, ni wahalifu, ni kweli. Wale ni wahuni sababu kutoka Afghanistan, Saudi Arabia, Misri, wapi na walioingia pale. Lakini hawa ni wananchi wameandamana. Kwa mwalimu, swala lingine, kama unavyosikia ndege zimechomwa, ndio hivyo tayari zimeshachomwa.
Mm. Mhm.
Zimechomwa, zimeteketea kweli. Unavyosikia bunge limevamiwa, vitu vimeng'olewa sawa. Mafarasi wameibiwa sawa.
Mm.
Magari yamechomwa moto sawa.
Mm.
Watu wamepigwa risasi 10 sawa.
Mm.
Ni vurugu za aina yake ambazo hatujawahi kuzishuhudia, tofauti na zile ambazo zilifanyika mwaka 2007. Mwaka 2007 ndo tulishuhudia watu karibia 1000 na waliuawa.
Mm.
Hizi vurugu zinakoelekea, wasipokuwa makini wanaelekea kule kule. Sasa ujeuri na ubishi wa Zakayo unamponza.
Mm.
Ujeuri na ubishi wa Zakayo unamponza, sababu lazima serikali ikae chini izungumze na wananchi wake. Mwakilembe, Kenya inadaiwa.
Eh.
Kenya inadaiwa pesa nyingi sana. Nilizungumza jana kwamba Kenya wamekopa mpaka wamefika sehemu sasa.
Mhm.
Hivi unaweza ukaimagine nchi ambayo mnasema ni tajiri. Juzi kwa nazungumza na mtu mmoja hapa. Nikamwambia utajiri upi ambao mnauzungumzia?
Mm.
Kenya ni tajiri. Nikasema utajiri upi ambao mnauzungumzia Kenya? Hizo GDP sijui bilioni 100 na hazipo zile, hazipo. Zile ukisikia GDP zile hazipo. Zile ni hewa. Ndio maana alizungumza mtu mmoja anasema nani anaitwa Patrice Otieno Lumumba, akasema kwamba people cannot eat GDP.
Mm.
We cannot eat GDP.
Mm.
GDP sio mkate, GDP sio unga, GDP sio maji, GDP sio GDP ni nini? Mimi muda mrefu ndio nawaambia watu, mnasema Kenya ni tajiri. Katika development huwa tunaangalia vitu vingi sana. Vingi, ukisema nchi ni tajiri tunaangalia je, tunaanza kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja.
Mm.
Yanaendaje Kenya? Sasa Kenya wamekopa Mwakilembe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Wamefika sehemu, ilifika sehemu Kenya mwezi wa 3 mwezi wa 4 mwaka huu, wa kwanza mpaka wa tatu mwaka huu. Ilifika sehemu Kenya wameshindwa kulipa wafanyakazi wake. Can you imagine?
Mm.
Hiyo ni nchi hiyo.
Oh.
Na hiyo ndio tunasema tajiri. Mimi nikamwambia jamani, huo utajiri mnasema Kenya ni tajiri, utajiri upi? Maana mimi nikiangalia kwenye data, kwenye figures pale, figure na pale figure pale, unakuta 48% ya Wakenya ni maskini. 48% ya Wakenya ni maskini. Ndio Tanzania 26% ni maskini. Sasa Kenya 48% ni maskini.
Mm.
Umeona? Wakenya hao. Umeelewa? Sasa GDP, the rate of employment, the rate of unemployment Kenya ni kubwa kuliko Tanzania. Umeelewa? GDP ipi? Umeona? Anganenda vijijini umaskini mkubwa. Mwakilembe walishindwa, ilifika hatua Wakenya walishindwa kulipa, serikali imeshindwa kulipa wafanyakazi, ikabidi ikope.
Mm.
Walipokopa wakafika kikomo cha mwisho, kikomo cha mwisho cha kukopa walizidisha. Ili taifa kikomo cha kukopa kifika 55% katika ukopaji wako ni mwisho, usikopa tena Benki ya Dunia ama na IMF. Hamna benki itakukopesha. Si umeelewa? Sasa wale Wakenya walifika 70%, ikafika hatua mpaka IMF na Benki ya Dunia wanaikopesha Kenya hela ili Kenya iweze kulipa madeni, ili Kenya ipate sifa za kukopa tena. Wale ile nchi ishavurugwa.
Mm.
Si umeelewa? Wameshavurugwa. Sasa mwisho wa siku ni kwamba wamekopa kopa huko huko na kule huko na kule. Haya, Marekani anampa Kenya bilioni 5. Yaani amemwekea masharti. Kuna 1 2 3. Utafanya 1 2 3, peleka wahuni, peleka wajeshi wako kule ukanda wa bahari ya Hindi dhidi ya Wahuthi.